Wewe kwa vipi kajiandae, vaa nguo ujiandae tutoke. Na huyu
Baba, na yeye ni mteja kama mteja wewe.
mteja? Kwa hiyo mimi ni mteja kwako eti?
Baba, hujanioa. Sawa? Ulinipa tu mtihani nikufanyie na ukanipa pesa ili tufanye, ukadata. Kwa hiyo hapa sio kwako. We kama unataka nipe changu tukamalizane. Hujanioa kabisa. Sasa nataka nikwambie kitu ambacho ukijui. Wewe ni mteja kama wateja wengine. Na cha pili, mimi ni mdangaji. Unaelewa? Kwa hiyo sitaki unipangie.
Sawa. Mimi najua tangu natoka hapa naenda kubadilisha nguo na kuja, ninajua kazi yako. Lakini mara moja moja basi sio kunizalisha kiasi hicho. Yaani kutoka tu mara moja na kuleta mwanamume mwingine kweli? Ah, sio poa. Ila unajua nini? Ingia ndani ukabadilishe nguo, twende out.
Na wewe bwana, acha hasira. Usiwe na hasira hiyo. Sawa?
Mimi sina hasira, wewe fanya hivyo kama nilivyokuambia.
Sasa ingia ndani.
Unawaza nini? Mbona kama vile upo sawa?
Hamna, nipo sawa. Sema kuna jamaa wangu na chat naye hapa. Amedai kwamba anakuja, twende akanipeleke kwenye kazi.
Sasa mume wangu, mimi kuna vitu kwa kweli nataka tuzungumze. Haya masuala ya kukaa bila kazi, yani asubuhi, jioni, kutwa nzima upo ndani umelala, kwa kweli mimi siyapendi. Yaani vitu sivipendi. Sitaki turudi kwenye yale maisha ya zamani. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakuomba fanya juu chini wangu upate kazi. Au wewe unalionaje hili swala?
Ah, hilo swala liko fresh. Ndio maana penye hapa nilikuwa na chat naye mshikaji. Zombie ananiambia kwamba kuna kazi. Ndio nilikuwa na chat naye sasa, anasema kwamba jioni kazi itapatikana.
Ah, yaani mimi namuomba Mungu upate kazi. Aisee, usije ukalegeza akili kwenye kazi. Mimi sipendi kabisa maisha tena kwanza kurudi kule tulikotoka. Mimi siyapendi hayo maisha ya kuchekelewa kutwa nzima, kusoteshwa vidole, mimi sipendi ng'o.
Sasa mke wangu usijali, sawa? Kazi nitapata. Unaenda wapi?
Hapa nataka nifuate maji nije nifanye kufuafua vinguo na kuosha vyombo.
Basi sawa, mimi nipo hapa nje.
Okay.
Baby. Baby. Mako hivi.
Eh, yu.
Yule ndio na shida naye nitie.
Ah.
Sasa mbona wasiwasi?
Mume wangu, my dear. Kuna mtu ana shida na wewe.
Ah, Zombie. Karibu rafiki yangu, karibu.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Asi safi. Karibu.
Za masiku.
Safi, karibu.
Asante.
Eh bwana, karibu ndugu yangu, karibu.
Haina shida ndugu yangu.
Yeye.
Tunaweza tukakaa tu hapa.
Karibu, karibu.
Eh, mume wangu mimi naenda mwaro.
Basi poa.
Ah.
Sasa.
Hata hapo.
Ndio.
Karibu ndugu yangu.
Haina shida.
Sababu nyumbani.
Sawa. Sasa ndugu yangu, nimekupigia sana simu ile kwa bahati nzuri kama simu moja tu hivi ndo umepokea.
Ni kweli.
Kuna shida moja, ule mchongo ule niliokuambiaga kuhusu kazi.
Mambo ya kazi hayo.
Tajiri kafika.
Wewe.
Sio mimi tajiri.
Nakujua boss katie maguu.
Katimba.
Kwa kazi uhakika sio?
Kwa sasa hivi kazi iko fresh.
Acha basi.
Kwa mimi na wewe hapa jiandae jioni.
Basi ni vizuri kwa sababu ndugu yangu nilikuwa nawaza hapa nipo sina kazi. Sasa hivi ndugu yangu nipo uraiani sina kazi. Sasa kama kazi imepatikana basi ni unyama.
Jiangalie mwanamke asije akakukimbia tena sababu ya kukosa pesa ndugu yangu.
Hawezi kunikimbia. Alafu sikia nikwambie. Kwa hiyo tunaanza lini kazi?
Yaani hata jioni hii tu.
Leo jioni.
Yaani jioni hii tu.
Basi ngoja, si unajua amefuata maji, ngoja aje nimwambie anipikie chakula cha kwenda nacho ziwani.
Eti basi haina shida.
Kwa hiyo saa ngapi mnanipitia?
Kuna saa 10 hivi.
Saa 10.
Kwa hiyo jiandae saa 10 fresh.
Sasa hivi ni saa 6:30.
Haina shida.
Basi fresh.
Basi poa.
Karibu basi ndugu yangu.
Nitakuja siku nyingine hata baadaye nikipita basi nitafika hata nyumbani, lakini kikubwa zaidi ni swala la kazi kwanza, si ndio maana?
Basi poa.
Basi poa, mimi ngoja niingie sababu kazi yangu ilikuwa ni Kajino haina shida.
Poa, msalimia Kajino. Poa poa, mpe yai. Kwa hiyo tunaanza ziwani Kajino.
Karibu.
Asante.
Vipi?
Safi, nilikuwa na shida na wewe, sijui tunaweza tukakaa tukaongea.
Shida gani?
Yaani na shida ya muhimu sana. Labda tukae kidogo tuongee.
Dada, unaweza tu ukaniambia tukiwa tumesimama, maana kwa kweli humu ndani nina kazi ninayoifanya.
Kusema kweli dada, yaani hapa nilipo mimi nina shida. Na shida yangu nilienda kwa shoga yangu mmoja Mariamu, akaniambia kwamba hivi kidogo wewe ni mtaalamu. Sema kweli shoga yangu mimi hapa nilipo, yani ndoa yangu haieleweki. Yaani mume wangu haeleweki, hana mbele wala nyuma. Hatulii nyumbani, hakai nyumbani. Yaani hata kula hata kulala lali nyumbani shoga yangu. Ndio nikaenda kumwelezea ndugu yangu pale, ndo akaniambia kidogo wewe ni mtaalamu wa hayo mambo, ndio maana nimekuja unisaidie.
Sasa dada, unataka nikusaidieje? Nikusaidie ujui mapenzi au unataka nikusaidieje?
Hapana dada, sio kwamba sijui mapenzi, ila nasikia kidogo wewe ni mtaalamu unajua dawa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji dawa ya kumfunga mume wangu atulie nyumbani.
Oho, kumbe unataka dawa.
Ndiyo.
Sawa, ni kweli dada, dawa ninayo, lakini labda utakuja kwa kesho. Kwa leo nina kazi kidogo.
Dadangu hawezi kunisaidia tu kwa leo,
Hapana, utarudi tu kesho.
ila usiache kunisaidia, maana yani ninateseka sana na mume wangu ninampenda sana tu.
Najua we ni mwanamke mwenzangu, lakini ndio maana nikakwambia utarudi kesho.
Haya sawa, acha mimi niende.
Aya, karibu.
Haya poa, asante.
Aya dada.
Wewe Liza. Mbona unachelewa huko tena kuna nini? Au umeshapanga mwingine bana?
Hapana, hamna.
Kulikenya mchelewagi.
Kuna mdada tu ambaye namwangalia,
Dada yupi?
ameshaenda.
Alikuwa na shida gani?
We naye mambo ya wanawake mpaka uyajue.
Alikuwa na shida gani? Mako mnaona umekaa muda mrefu huku.
Anataka dawa ya kumkomoa mume wake.
Haya, jiandae twende.
Haya.
Odi. Mwenyewe.
Ingia, mlango uko wazi. Oh, zombie.
Wewe.
Haujui. Karibu sana ndugu yangu. Karibu rafiki yangu.
Asante.
Kaa tu hapa leo majirani kidogo wamezurura.
Sumbu.
Naambia Kajino.
Safi tu, kwema lakini.
Kajino bwana mani. Chukua hilo hapo ndugu yangu karibu.
Shem.
Habari ya sasa shehe?
Salama shem, kwema.
Asante.
Niambie rafiki yangu.
Safi. Ndugu yangu, niko vibaya.
Vibaya vipi?
Yaani unavyoniona hivi. Yaani nimetoka sasa hivi tu kuchukua dawa, lakini kabidi tulikuwa tumeshapanga process za kwenda kazini. Ikabidi nimchukue bwana na kuna mwingine huko nimemwacha uweze kuondoka naye.
Kwa unajisikia vibaya.
Jana najihisi vibaya sana, yani sio kujisikia tu.
Basi poa, ase da pole sana. Basi poa. Kwa naenda na Kajino na mwingine.
Yupo na mwingine huko.
Basi sawa.
Kingine vifaa viko huko.
Yuko.
Kila kitu.
Inakuwaje?
Sasa ngoja nichukue kitu changu hapa. Kajino. Kajino bwana.
Waya, vitu vyako hivyo.
Haya bwana rafiki yangu.
Waya Sumbu Masaba, wai.
Jamani nyie, wewe twendeni.
Ndugu yangu nachelewa sana. Unafanyaje huko ndani?
Sasa mke wangu. Mimi kwanza niingie kazini mke wangu kesho basi.
Haya mama.
Ah, poa. Sasa hapo.
Kazi njema.
Shem.
Tangu basi kwanza niongea kidogo na shemeji yenu.
Ah, zingatia.
Niongea kidogo kidogo. Ah, poa. Sasa hivi nakuja.
Wewe fanya haraka ndugu yangu.
Mimi nimepata kazi.
Ngoja sasa hivi.
Nimepata kazi kwa sababu ngoja niingie kazini. Kesho asubuhi nitakusanya. Sawa. Kwa
Umeshaisha njema. Sawa.
Karibu.
Asante.
Karibu kiti.
Hata mimi nikae tu hapa. Dada.
Nzuri tu za huko nyumbani.
Ni nzuri.
Niambie.
Nilikuwa nimekuja kwenye ile issue niliyokuambia jana.
Oh, ile ya jana.
Ndio.
Sawa. Lakini dada, mapenzi ya dawa hayanogi. Hebu niambie chanzo kabisa mpaka unatafuta dawa, niambie sasa.
Kwamba chanzo ni hiki na hiki ili nielewe.
Yaani kusema kweli dada, mimi sijui sababu hata ni nini. Yaani sielewi kiufupi. Yaani mume wangu amebadilika tu ghafla. Yaani akija nyumbani hali, halali, haogi. Na sijui kisa ni nini. Yaani amebadilika tu ghafla. Yaani nashindwa kumuelewa kabisa, ndio maana nimeona nije kwako, labda wewe unaweza ukanisaidia. Na kingine nikwambie tu, mume wangu akija nyumbani hata haki yangu ya ndoa hanipi. Nikimuomba tu ananipiga makofi, yaani anakuwa tu na sababu nyingi, anaondoka. Yaani sielewi sababu hata ni nini. Sielewi kabisa.
Dada, mapenzi ya dawa hayadumu.
Sasa dada, nifanyeje?
Sawa, nataka sasa nikupe ushauri. Na mimi yule mwanaume wa kijijini ambaye alikuwaga amenioa alianzaga tabia hizo hizo, lakini bibi akanipa ushauri, nikawa akaniambia niwe naoga asubuhi, mchana, jioni, ndo dawa ya mwanaume. Akikuuliza unakuwa mkali, kwa hiyo unatakiwa na wewe ufanye hivyo hivyo, huo unaoga asubuhi, mchana, jioni. Dawa yake ndio hiyo.
Sawa, nimeelewa ushauri wako shoga yangu. Kwa hiyo niwe naamka asubuhi naoga, najipaka makeup, najilemba, yaani nisimjali kwa chochote kile. Akija kula nisimpe chakula au niwe nampa. Poa shoga yangu, mimi nimekuelewa, nitafanya ulivyoniambia kama kawaida. Nitajilemba. Kwa siku nitajitahidi hata niwe naoga mara 5. Maana wewe umeniambia mara 3. Mimi nitajitahidi niwe naoga mara 5 kwa siku ili mume wangu anipende. Na sitomjali, yani nitamfanyia kila kisa, kila sababu.